Haleluya, haleluya, wana na binti za Mungu. Na wasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ya Bwana iwe pamoja nasi sote kwa jumla. Ni mara nyingine tena tumepata neema asubuhi ya leo, mchana wa leo, alasiri ya leo, jioni ya leo, usiku wa leo, kulisikia neno la Mungu kadiri na Mungu anavyotaka. Ujumbe wa leo tutazungumzia neema na sheria. Neema na sheria. Bwana wetu Yesu Kristo atukuzwe sana. Neema na sheria. Na hivyo kabla hatujafanya lolote, ngoja na tualike uwepo wa Yesu Kristo. Bwana, ninakushukuru maana umetujalia pumzi mpaka kufika wakati kama na huu. Upewe sifa na shukrani Bwana, maana ndivyo ulivyo. Neno lako mbele yetu, neno lako masikioni mwetu. Tazama unene nasi, utusaidie, utufundishe yale uliyokusudia sisi kuyajua. Nina imani utafanya hivyo kupitia uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini hivyo. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo atukuzwe sana. Tunaongelea kuhusu habari ya neema na sheria, kwa sababu tuko wahubiri wengi ambao tunahubiri, au kuna walimu wengi, baadhi ya walimu na sisi wahubiri na wainjilisti tunahubiri au kufundisha habari ya neema na sheria kinyume cha neno la Mungu. Na leo tumepata fursa pamoja na wewe unayetuombea kuja kutengeneza habari za neema na sheria. Neema na sheria. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie sana. Tutasoma kwenye msingi wetu wa neno, itakuwa ni kitabu cha Tito. Kitabu kile cha Tito sura yake ya 2 na aya ya 11 na 12, na nukuu kama ilivyoandikwa kwenye tafsiri ya Biblia ya Neno. Biblia inasema hivi: kwa maana neema ya Mungu ambayo inawaokoa wanadamu wote imefunuliwa. 12, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tupate kuishi maisha ya kiasi, ya haki na ya utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana wetu Yesu Kristo atukuzwe sana. Neema inatufundisha kuacha dhambi, inatufundisha kuacha ubaya. Hii neema ambayo ilifunuliwa ya Yesu Kristo, kazi yake tunapoipokea yenyewe inatufundisha kuacha ubaya. Kwa hiyo kila mtu ambaye ameokolewa kwa neema lazima aachane na ubaya, lazima aachane na dhambi, lazima akatane na ubaya. Maana neema iliyofunuliwa kwa binadamu wote au kwa watu wote ni ile inayofundisha watu kuacha nini? Kuacha mabaya. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie sana. Kuanzia zamani neema ilihubiriwa na watu waliokuwa wanahubiri kwamba Mungu anapenda watu na watu wafuate njia na kanuni za Mungu. Wengi waliuawa kwa sababu wanadamu hawakutaka kukaa chini ya mwongozo wa Mungu. Na hata kwa Agano Jipya mitume waliuawa, na hawa ndio walihubiri neema. Paulo mwenyewe alikatwa kichwa na Nero kwa sababu ya kuhubiri neema. Kwa hiyo neema hii inatufundisha kuacha mabaya. Bwana wetu Yesu Kristo atukuzwe sana. Sasa kama tuko chini ya neema na neema hii imekwisha kufunuliwa kwetu, sasa hii mambo ya sheria, tohara, torati, Tora, kwa nini Taurati inakuwa inafundishwa kwa watu? Kwa nini watu wanakaa wanashikilia mambo ya sheria kana kwamba hakuna neema? Kuna watu ambao wamekaa na kufundisha watu habari za sheria kwamba wasiposhika sheria basi hawataweza kuokolewa. Na kuna watu ambao wamekuwa wakifundisha watu kwamba tuko chini ya neema, na kwa sababu tuko chini ya neema hata ukitenda dhambi uko sawa, kwa sababu uko chini ya neema. Bado Mungu anaangalia moyo wako, wala angalii yale ambayo yanafanya. Mahadamu moyo wako unampenda Bwana, mahadamu moyo wako uko sawa na Mungu, mahadamu moyo wako unakubaliana na Mungu. Kwa hiyo moyo wako ukiwa sawa, haijalishi wewe ni mtu wa namna gani, maana Mungu anaangalia moyo wako ulivyo. Kuna watu wanafundisha hivyo, na kuna watu ambao wanaokaa na kukanya dhambi, kupiga msumari, kupigilia msumari wa kusema hacha dhambi, maana katika dhambi hii itakuangamiza jehanamu. Hao watu wanaonekana kana kwamba wanafundisha sana sheria. Kwa hiyo unakuta kuna kama watu au kuna aina tatu ambazo ya kwanza inawalazimisha watu washikane na sheria bila kuivunja, na kuna aina nyingine ambayo inasema hakuna haja ya kushikilia sheria, maana tuko chini ya neema. Mungu anaangalia roho, Mungu angalii mwili, tupo wote chini ya neema. Yesu alizichukua dhambi zangu na zako msalabani. Kwa hiyo Mungu anaangalia roho zetu jinsi tunavyompenda Mungu, maana Mungu ni pendo. Na kuna watu ambao wao wanasema kwamba dhambi ni mbaya. Hawajaambia watu kwamba hatuko chini ya sheria, na hawajaambia watu kwamba sisi tuko chini ya sheria. Wao wanasema tuache dhambi, dhambi ni mbaya. Kwa hiyo hapo sasa inakuwa kana kwamba kanisa limekuwa limeingia mtafaruko wa mafundisho, mtafaruko wa mahubiri. Bwana atusaidie sana. Sasa tunaenda katika kitabu cha Wagalatia, maana wengi wanaofundisha habari za neema kwamba hatuko chini ya sheria. Nimewasikia mtumishi mmoja, kijana mmoja kwenye mtandao anaongea sana, unaweza ukawa mzinzi na uko na Roho Mtakatifu, maana hatukuokolewa kwa matendo ya sheria bali kwa neema. Ngoja sasa twende kwa hayo matendo ya sheria tuone Mungu anaongea nini, na Paulo alikuwa akifundisha matendo gani ya sheria ambayo hatuko chini kwayo, ambayo tumeokolewa kwa neema. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa sana. Ngoja tusome katika kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya pili. Naanzia katika muktadha kabisa wa neno la hatuko chini ya sheria. Wagalatia sura ya pili na aya yake 3 inasema hivi: lakini hata Tito ambaye alikuwa Myahudi hakulazimika kutahiriwa. Lakini hata Tito aliyekuwa Myahudi, Tito mwenyewe hakulazimika kufanya nini? Kutahiriwa. Kwa hiyo kutahiriwa hapa tunaanza kuona anaanza kuongelea habari za kutahiriwa. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie sana. Kwa hiyo anaanza kuongelea sheria ya tohara, kwamba hata Tito Myahudi yeye hakulazimika kufanya nini? Kutahiriwa. 4 inasema, lakini kwa sababu ya ndugu wa uongo ambao walijiingiza kwa siri katikati yetu ili kupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu, wapate kututia utumwani. 5 Hatukukubaliana nao hata dakika moja, ili kwamba ukweli wa Injili ubaki nanyi. Ubaki na wanani? Na Wagalatia. Kwamba hata Tito hakulazimika kutahiriwa, na hata watu wa uongo walipoingia kwao hawakukubaliana nao kwamba lazima Tito atahiriwe, kwa sababu ukweli wa Injili ubaki na wanani? Na watu wa Galatia. Ubaki na wanani? Na watu wanaokoka. Ubaki na wanani? Na watu wa mataifa. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa sana. Kwa hiyo tunaanza kuona Wagalatia inaanza ongelea sheria ya tohara. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie sana. Tunaenda Wagalatia 2:11, tunaanzia hapo mpaka 14. Biblia inasema hivi: lakini Petro alipofika Antiokia, mimi nilimpinga ana kwa ana kwa sababu alikuwa amekosea kwa wazi. Kabla baadhi ya watu waliotoka kwa Yakobo hawajafika, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini hao watu walipofika, alianza kujiondoa na kujitenga na watu wa mataifa, kwa sababu aliwaogopa wale wa kundi la tohara.
Kwa hiyo kisa cha Petro kuondoka kwa watu wa mataifa, aliogopa watu wa kundi la tohara. Pia Wayahudi wengine waliungana naye katika unafiki huu. Hata Barnaba naye akapotoshwa na unafiki wao. 14. Nilipoona kwamba hawatendi sawasawa na kweli ya Injili, kweli ya Injili. Amerudia lile neno kwamba kweli ya Injili ibaki nasi watu wa mataifa. 14, nilipoona kwamba hawatendi sawasawa na kweli ya Injili, nilimwambia Petro mbele ya wote, wewe ni Myahudi nawe unaishi kama mtu wa mataifa na wala si kama Myahudi. Imekuwaje basi mnalazimisha watu wa mataifa kufuata desturi ya Kiyahudi? Sasa kwako wewe unayesikiliza, unayenitazama, umekwisha kuona watu wa Galatia ambao walikuwa wanaambiwa kwamba hawakuokolewa kwa matendo ya sheria bali kwa imani. Wameanza kuambiwa matendo gani ambayo hata huku mwanzo anawaelezea kisa kinachofanya yeye alimkemea Paulo kumkemea Petro. Kisa ilikuwa kwa sababu Petro alifuatana na watu wa desturi ya tohara, ambao hao watu alibishana nao kwa Tito kwamba Tito halazimiki kutahiriwa, kwamba Tito kutahiriwa sio kitu mbele zake, bali kwa ajili ya neema ya Injili au ukweli wa Injili ubaki nasi, hakulazimika kufanya nini? Kutahiriwa. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hapa inakuja kuonyesha sio habari za kuambia watu, sio matendo ya sheria. Hata unaweza ukawa mzinzi uko chini ya sheria. Mwana anayeshika sheria yuko chini ya laana. Hapana, inaongelea tohara, haijaongelea sheria unayozani kwamba mwanamke asivae nguo endanayo na mwanaume. Haijaongelea hizo sheria, maana kuna watu wanasema hizo ni sheria, sio amri. Hiyo ni sheria, sio amri ya Mungu. Kwa hiyo amri ya Mungu, Bwana atusaidie sana. Kuna sheria ambayo ilikuwa Paulo alikuwa against it, alikuwa anapingana nayo sana, ni sheria hii ya tohara. Hata kamkemea Petro waziwazi. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Na mjadala huu wa kupingana kusema hatuko chini ya sheria, hawa watu wanaosema kana kwamba hii sheria wanazani ni sheria ambayo ni sheria ambayo Paulo alikuwa anakinzana nayo, na wanatumia hiki kitabu cha Wagalatia kukemea sana watu ambao wanaambia watu waache dhambi, watu ambao wanawaambia watu kwamba waachane na hizo desturi za dhambi, desturi za kuvaa masuruali, desturi za kunyoa vibaya dege. Wanaambia hizo ni sheria, kwa hiyo inabidi ushike zote. Usiposhika, ukivunja moja kati ya hizo umekosa yote. Kwanza imesema ukivunja moja kati ya zile 10, lakini ukivunja zote inabidi ushike zile zote sheria 600. Na ngoja nitakwambia namna ya kuzishika zote 600 bila kuvunja. Haleluya. Zote 600 bila kuvunja. Yesu alivunja sheria ipi? Yesu hakuvaa nguo endanayo na mwanaume na mwanamke. Alikuwa ni mwanaume. Yesu hakunyoa dege. Yesu hakufanya ujinga wa namna yoyote. Na Biblia inatuambia iweni na nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Huyo ni Petro. Paulo anatuambia tena tuwe kama Yesu Kristo. Petro anasema na tufuate nyayo zake. Kwa hiyo kama Yesu alitimiza yote, wewe ni nani usitimize sasa? Na wakati Biblia inatuambia tufanye kama Yesu. Hapa ni mjadala. Kuna watu wanatunza dhambi katika kanisa zao, maana dhambi sasa hivi kishatendwa na wengi, inalalishwa, inapigiwa muhuri, inatofutiwa, wanaitafutia maandiko ili iwe dhambi takatifu.
Kuna watu wanaongea kwamba kuna uongo takatifu. Mwalimu wangu mmoja akanihubiri, akaniambia hata ule uongo aliofanya Ibrahim sio takatifu. Uongo ni uongo na dhambi hajawahi kuwa takatifu. Kuna watu wanadhani kuvunja amri 10 ndiyo dhambi. Sauli alivunja amri ya wapi katika zile 10? Alivunja ipi? Mpaka neno la Bwana linamjia Samueli kwamba wewe Bwana amekukataa usiwe mfalme. Alivunja amri ipi mpaka akataliwe? Samsoni hakujua kana kwamba Bwana amekwisha kumwacha. Kwa amri ipi? Walipomnyoa nywele zake, akawa amekosa kutii Mungu. Ingawa alifanya uzinzi Timna, Gaza, Sorek, lakini alipokuwa akimwomba Bwana, Roho Bwana alikuwa akimjia kwa nguvu. Ila siku alikatwa nywele, Roho akaondoka. Bwana atusaidie sana. Kuna watu wanadhani kufanya dhambi na Mungu kuachana nao mpaka waibe, wazini, yani zile 10 wakivunja. Lakini hizi sheria zingine wanadhani hizo hapana, muda wake umekwisha kuondoka. Mada hii ya sheria na sheria hii na neema sio mada ilianza leo. Ngoja nikuambie uone kama ni mada hata Paulo mwenyewe alibishana nayo, aliingia kwayo, aligombana na alibebana na watu kwa sababu ya mada hii tunayoiongelea leo. Wewe mhubiri kijana unayekaa unahubiri watu, wewe kijana, wewe unaenda live kila siku Facebook, unahubiri watu vibaya, unawadanganya watu vibaya. Wewe kijana, na wahubiri wengine wachungaji kama wewe na walimu kama wewe, mnaohubiri watu vibaya, kutumia neema kuwa sehemu ya kutenda dhambi, kutumia neema kuwa kibali cha watu kufanya anasa, kutumia neema kuwa kibali cha kudanganya watu wana ujazo na uwepo wa Roho Mtakatifu alikana kwamba ni wazinzi, kutumia neema kana kwamba inaweza ikamjaza mtu Roho Mtakatifu hata kama ana uchafu wa namna yoyote. Mnashindwa kuelewa neno utakatifu, Ruach Kadosh na Ruach. Mnashindwa kuelewa Roho Mtakatifu na Roho. Roho ametengwa na neno juu ya utakatifu, kutenganisha roho na roho nyingine. Maana hata shetani ni roho, lakini haiko kadosh, si takatifu. Bwana atusaidie sana. Takatifu ambayo Daudi anasema Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Kwa nini analia Roho Mtakatifu asiondoke? Anaanza unirehemu sawasawa na fadhili zako. Kwa hiyo anapoomba rehema, katika maombi hili ya rehema, anaomba Daudi kwamba asiondolewe Ruach Kadosh, usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu na dhambi ni vitu viwili visivyokutanana. Kama ilivyo umbali wa mashariki na magharibi, ndivyo ilivyo Roho Mtakatifu na dhambi. Kama ilivyo maji na mafuta, ndivyo ilivyo Roho Mtakatifu na dhambi. Kama ilivyo giza na nuru, ndivyo ilivyo Roho Mtakatifu na dhambi. Daudi anakijua hicho, ndio maana katika toba anayoiomba anasema Mungu asimuondolee Ruach Kadosh. Mungu atusaidie sana. Ngoja tuangalie huu mjadala, haujaanza hapa. Kijana wewe, unayasomaje maandiko ya Paulo? Unayasomaje maandiko ya Paulo? Bwana atusaidie sana. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 kuanzia aya ya kwanza na ya pili, nasoma Biblia yangu tafsiri ya neno inasema hivi: baadhi ya watu wakashuka Antiokia kutoka Yahudi, nao wakawa wanaofundisha wandugu, Msipotahiriwa kufuatana na desturi aliyofundisha Mose, hamwezi kuokoka. Wanafundishaje hao watu? Wanawafundisha ndugu wa kule Antiokia, wasipotahiriwa kufuatana na desturi aliyofundisha Mose au Musa, hawataweza kuokoka. Kwa hiyo desturi au matendo ya sheria yaliyokuwa yanafundishwa yalikuwa ni matendo ya tohara, na ubishi wa tohara huu, matendo ya sheria na imani au matendo ya sheria na neema, haijaanza leo. Lakini wenzetu wa zamani walikuwa wakiongelea tohara, sio mwanamke kuvaa suruali, sio mwanaume kunyoa dege, sio mambo mengine unayosema wewe. Haleluya, ni tohara. 2 nasema, baada ya Paulo na Barnaba kutokubaliana nao, kukawa na mabishano makali. Paulo na Barnaba na baadhi ya wengine miongoni mwao wakachaguliwa kwenda Yerusalemu ili kujadiliana jambo hili na mitume na wazee. Kwa hiyo hilo jambo la tohara lilifanya Barnaba na Paulo kubishana na wale ndugu kwa muda mrefu. Wakaona hapana, twende Yerusalemu, twende kuulizia ili jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Natambukia 5, Biblia inasema hivi, 5 na 6, walioamini wa dhehebu ya Mafarisayo wakasimama na kusema, hao watu wa mataifa lazima watairiwe na waagizwe kutii sheria ya Mose. Lazima watairiwe na kutii sheria ya Mose. 6, mitume na wazee wakakutanana pamoja ili kujifikiria jambo hili. 7, baada ya majadiliano mengi, Petro akasimama na kusema, ndugu zangu, mnajua kwamba siku za kwanza Mungu alinichagua ili kwa midomo yangu watu wa mataifa wapate kusikia ujumbe wa Injili na kuamini. Inaendelea, lakini Biblia inatuambia majadiliano mengi hayakuishia tu kwa Barnaba na Paulo na wale watu waliotoka Uyahudi, hata wazee na mitume. Petro alikuwemo, Paulo alikuwemo, Yakobo alikuwemo, mitume walikuwepo. Walijadiliana bado kufuatana na mambo ya sheria na neema. Bwana tusaidie. Lakini ni sheria gani iliyokuwa nafanya wao kujadiliana? Ni tohara. Lazima watairiwe na kufundishwa desturi ya Mose, sio sheria za Mose. Sheria iliyokuwa nasemwa ni sheria ya tohara, na ingawa hizo sheria zingine zilikuwa ni zile sheria 600 na, lakini sheria ambayo ilifanya wao kufanya majadiliano yalikuwa ni ya tohara. Na ndio huku ambako unaona Wagalatia wanaambiwa hiyo sheria ya tohara ilimfanya Paulo kumkemea Petro wazi wazi. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo unaposema tuko chini ya sheria bali tuko chini ya neema, wasema vema, hiyo ni kweli na hivyo ndivyo ilivyo. Lakini usifundishe kwamba neema inaweza ikamruhusu mtu kutenda dhambi na bado huyo mtu akawa na Roho Mtakatifu. Maana gani ya kuitwa mtakatifu au utakatifu? Utakatifu, mtu ana dhambi na anaitwa mtakatifu. Bwana tusaidie sana. Sasa tukirudi kwenye kitabu cha Wagalatia, maana nimekwisha kuonyesha mgogoro wa habari za neema kuwa chini ya neema, si chini ya sheria. Haujaanza kwako kijana, huu mgogoro haujaanza kwako, lakini wewe unaifundisha neema vibaya.
Mitume hawakufundisha neema ni dalili au ni kibali cha kutenda dhambi. Waweza kusema mbona ninawaambia watu kwamba wasifanye dhambi, maana msingi umekwisha kuwekwa tayari, na kila litajaye jina la Bwana acha uovu. Sasa kama kila litajaye jina la Bwana acha uovu, unawaambiaje wanaweza wakawa na huo uovu wakawa na Roho Mtakatifu? Wewe unawakemea au unawahimiza? Maana najijua hata kama mimi ni mzinzi, bado tu nimekubaliwa na Bwana na uzinzi wangu. Bado mimi tu nakubaliwa na Bwana na uongo wangu na dege yangu. Bado tu hata nikivaa suruali nina uwepo wa Mungu. Bado tu nikiwa ninasukwa, bado Yesu ananipenda, naenda mbinguni. Wacha ujinga. Wacha ujinga, usiwe ukawa mpumbavu. Wenda ujui. Ukilipotosha neno la Bwana, huo ni upumbavu. Lazima tukubali kwamba sheria, tuko chini ya neema, lakini sheria inayoongelewa kwenye Wagalatia sio sheria ile tunayofikiria sisi. Ni sheria ya tohara ambayo mwanzo anaanza kwanza ujumbe wa kuelezea muktadha, anaanza kuongea kwamba sheria niliyobebana nayo kwa ajili ya hiyo ni sheria ya tohara ambayo hata Tito hakulazimika kutahiriwa, ambayo katika hiyo tohara nilifanya kubebana na Petro. Sasa wewe unatuambia hapana, ni sheria zote, maana tuko chini ya sheria. Wagalatia 2:15, sisi wenyewe ni Wayahudi kwa kuzaliwa na si watu wenye dhambi kama watu wa mataifa. 16, bado tunajua ya kwamba mtu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Hivyo sisi pia tumemwamini Kristo Yesu ili tupate kuhesabiwa haki kwa njia ya imani katika Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Kwa sababu kwa kushika sheria hakuna hata mmoja atakayehesabiwa haki. Kwa kushika sheria hakuna hata mmoja atakayehesabiwa haki. Sasa swali linaweza likarudi. Sasa wewe unasema kwamba hatukuambiwa kushika sheria, mambo ya sheria. Sasa inakuwaje hapa inasema kwamba hatuhesabiwi haki kwa njia ya sheria? Hiyo ni kweli, ni kwa njia ya imani. Ni kwa njia ya imani. Lakini hii imani inatuambia tutende dhambi? Hii imani inatufundisha dhambi? Au neema inatufundisha dhambi? Neema iokoayo imefunuliwa kwa wote, nayo imetukataza kufanya ubaya. Dhambi sio tu kuvunja amri kumi. Dhambi sio tu kuvunja amri kumi. Dhambi sio tu kuvunja amri kumi. Dhambi ni kufanya kile ambacho Mungu aliagiza usifanye. Dhambi ni kusema kile ambacho Bwana aliagiza usiseme. Dhambi ni kuingia pale ambapo Bwana alikuambia usiingie. Kwa hiyo dhambi ni chochote kile kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu, ndiyo dhambi. Ikiwa ni Bwana aliyeagiza hiyo na wewe ukifanya, basi inakuwa dhambi. Lakini sasa mbona Bwana ndiye aliyeagiza tohara? Sasa inakuwaje hapa inakuja kuwa tohara, hata mtu akiishika au asipoishika inakuwa sawa? Hiyo ndiyo imani sasa, au neema imetutoa kwenye desturi hiyo. Maana hiyo ni desturi ambayo inatokana na kufanya, yani ilikuwa ni alama. Ilikuwa ni alama ya watu, ya watoto wa Ibrahim. Lakini katika Yesu alama nyingine imewekwa ambayo ni ya imani, na hata Ibrahim mwenyewe aliamini kwanza Mungu kabla ya kupewa desturi ya tohara. Maana alikubaliwa na Bwana kabla hata hajatahiriwa. Ndivyo Paulo analiongelea hilo neno kwa kitabu cha Warumi kwamba baba yetu Ibrahimu alikubaliwa na Mungu kabla ya kutahiriwa na si baada ya kutahiriwa. Kwa hiyo tohara ilikuwa ni alama fulani ya Ibrahimu, lakini kukubaliwa kulitokana na imani ya Ibrahimu. Bwana atusaidie sana.
Na akawa Mungu akamwagiza kwamba watoto wake wote watairiwe, na akamtairi Isaka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo tohara ndiyo mambo yaliyokuwa yanaongelewa. Sasa tukienda katika Wagalatia sura ile ya 3 na aya ya 1, Biblia inasema, ninyi Wagalatia wajinga, ni nani aliyewaloga? Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele yenu kwamba amesulubiwa. 2, nataka nijifunze neno moja kutoka kwenu. Je, mlipokea Roho Mtakatifu kwa kushika sheria au kwa kuyaamini yale mliyosikia? Na hapa anakazia sana huyo kijana, na watu wengine wanakazia hapo. Hivi mlipokea Roho Mtakatifu kwa kushika sheria au kwa kuamini kile mlichosikia? Bwana tusaidie sana. Inaendelea inasema 3, je, ninyi ni wajinga kiasi hicho? Baada ya kuanza kwa Roho, je, sasa mwataka kumaliza katika mwili? 4, je, mlipata mateso kiasi hicho bure? Ni kama kweli yalikuwa bure. 5, je, Mungu hawapa Roho wake na kufanya miujiza katikati yenu kwa sababu mnatii sheria au kwa sababu mnaamini kile mlichosikia? Kwa hiyo hapa inakuwa sasa kila aliyeshika sheria amelaaniwa. Kila aliyeshika sheria basi amekwenda kinyume, amekuwa mjinga, amekuwa mpumbavu kiasi hicho. Wanashindwa kuelewa sheria iliyokuwa wanaongelewa kwenye hicho kitabu. Ameanzisha kwanza tohara. Anaendelea anasema hivyo, anawaambia Wagalatia wajinga, nani aliyewaloga? Pali ya kuanzia katika, mumeanza katika roho, mnamalizia katika mwili. Na katika mwili yalikuwa mabishano ambayo hayajaanza sasa, ya tohara na imani, ya tohara na neema. Kwa hiyo katika neema na tohara ndiyo ilikuwa ni mabishano, na nitakuonyesha hayo mabishano yalimkostije Paulo, yalimfikisha Paulo wapi hayo mabishano ya tohara na imani au ya tohara na neema. Bwana tusaidie sana. Matendo ya Mitume sura yake ya 21 na aya yake ya 20 inasema hivi: baada ya kusikia mambo haya wakamwadhimisha Mungu, ndipo wakamwambia Paulo, ndugu, unaona kulivyo na maelfu ya Wayahudi walioamini, nao wote wanajuhudi kwa ajili ya sheria. 21, lakini wameambiwa habari zako kwamba unawafundisha Wayahudi wote waishio miongoni mwa watu wa mataifa kumkataa Mose, na kwamba unawaambia wasitahiri watoto wao wala kufuatana na desturi zetu. Kwa hiyo kesi inaanza. Paulo mitume wanamwambia, wewe hujui kuna Wayahudi wengi wameokoka, lakini wamesikia unawafundisha huko na Wayahudi waliochangamana na watu wa mataifa kwamba wasiwatahiri watoto wao na wasifuatane na desturi zetu. Zetu wanani? Sisi Wayahudi, wasifuatane na desturi za Wayahudi. Desturi kama ya kunawa mikono, ya kutawadha, ya kula chakula, desturi zote za Wayahudi. Kwa hiyo ikawa ni kesi kwamba wewe unawakataza watu wasitairi watoto wao. Sasa itakuwaje? 21:28 kitabu cha Matendo ya Mitume. Wakapiga kelele wakisema, Waisraeli wenzetu, tusaidieni. Huyu ndiye yule mtu anayewafundisha kila mtu na kila mahali, kinyume na watu wetu, sheria zetu na hata hekalu hili. Zaidi ya hayo, amewaleta Wayunani ndani ya hekalu na kupanajisi mahali hapa patakatifu. Kwa hiyo unakuta sasa anaanza kuingia tatizoni. Ukisoma 21 mpaka anafungwa, anapelekwa na mpiga mawe, wakaja wakamtetea na mkuu wa majeshi. Kisa nini? Anawafundisha Wayahudi habari za tohara, kwamba tohara siyo chochote.
Sasa kuna watu wanasema hapana, sheria ya Mungu hatuwezi tukashika hiyo sheria, maana sheria lazima ushike yote. Unapovunja moja kati ya zile zote, umekosa juu ya yote. Ndivyo ilivyo kwa Mungu, hakutaingia kinyongo. Kwa Mungu hakuingie la yoyote. Kwa Mungu hakuingii lakini yoyote. Kwa Mungu hakuingii dosari yoyote. Kwa Mungu hakuingii uovu wa aina yeyote ile. Hiyo inayoitwa uovu au dhambi au kuasi au kutokutii, hakuingii wala hakutokani na Mungu. Bwana atusaidie sana. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura yake 40 na mstari wa 8, mwanadamu ni kama majani, na majani unyauka na ua lake huanguka, lakini neno la Bwana litadumu hata milele. Neno la nani? La Bwana linadumu hata milele. Sasa kama neno la Bwana linadumu hata milele, wewe unayeliondoa, wewe unani? Au ndo milele imeshafika? Hapana, Yesu alikuja kuondoa sheria. Usielewe ni sheria gani. Tohara ilikuwa ni alama ya watu kuwa wa Ibrahim. Na Yesu alipokuja, alama ya watu kuwa wana wa Ibrahimu ni kwa uzao wa yule mwanamke. Ni kwa uzao wa yule mwanamke muungwana. Ndipo Biblia inatufundisha kwenye kitabu cha Warumi kwamba kwa uzao wa mwanamke muungwana amepatikana mtu mmoja, yani Kristo. Yani kupitia imani katika Kristo ndiko tunafanywa wazawa wa Ibrahim. Bwana Yesu atukuzwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa si kana kwamba Yesu alikuja kuvunja sheria. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14, wa 17 mpaka 20. Unasikia Yesu ananukuu Isaya kwamba neno la Bwana litadumu hata milele. Sasa ananukuu Isaya kwa kuwekea ni kitu gani? Anasema sikuja kutengua Taurati wala manabii. Taurati ni mwanzo mpaka Kumbukumbu la Taurati. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa Taurati. Tora ni mwanzo, kitabu cha kwanza mpaka cha 5 cha Biblia. Inaitwa Taurati. Yesu anasema sikuja kuipinga hiyo Taurati wala manabii, bali kuikamilisha. Anasema mbingu na dunia vitapita, lakini hata nukta moja ya Taurati haitaondolewa mpaka itimie yote. Hata nukta moja ya Taurati haitaondolewa, haiwezi ikaondoka mpaka hiyo nukta itimie Taurati yote yote. Haleluya. Sasa unakuja kusema Yesu alivunja, hatuwezi kuishika Taurati, wakati neno manabii wanasema neno la Bwana lisimame mpaka milele. Yesu naye anasema Taurati mpaka yote itimie. Hakuja kupinga. Wewe unakataaje? Anasema kama vile Musa alivyoinua nyoka jangwani, na ndivyo hivyo mwana wa Adamu inapaswa ainuliwe. Ananukuu Musa, ananukuu Daudi katika Zaburi. Watu mnaonaje mwana wa Adamu kuwa ni mwana wa nani? Wanasema mwana wa Daudi. Kwa nini Daudi katika roho amwita Bwana? Maana alisema Bwana wangu keti hapa mpaka nitakapowatia wadui wako chini ya miguu yako. Ananukuu Zaburi. Tumeshasoma, ananukuu Isaya na ananukuu Roho Bwana yu juu yangu. Ananukuu Zakaria, aliye mmoja aliyekula pamoja nami ndiye aliyenisaliti. Adui wa nyumbani mwako, adui wako ni wa nyumbani mwako. Ananukuu manabii wengi wengi sana. Ananukuu Yona, kama Yona alivyokaa tumboni mwa nyangumi kwa siku 3, kizazi hiki hakitapewa ishara isipokuwa ile ya Yona. Ananukuu manabii. Ilikuwa wakati wa Eliya, watu wengi kulikuwa na wajane wengi, ila hakuna ambaye aliyepata chakula isipokuwa yule mjane wa Sarepta. Anamnukuu Elisha.
Anasema kipindi cha Elisha walikuwa watu wenye ukoma wengi, hakuna aliyetakaswa katika Israeli isipokuwa Naamani. Yesu ananukuu manabii. Sasa wanakuja kusema no, na amenukuu Taurati sehemu nyingi sana. Hakuja kuwapinga hao. Hakupinga Taurati, hakuipinga Zaburi, hakupinga manabii, bali alikuwa akiendana nao sambamba. Wewe kwa nini unapinga Taurati? Unasema unajua kuvaa nguo sawa sawa na nguo ya mwanamke hivyo ni vya Taurati, hatuwezi kushika Taurati, Yesu alivunja Taurati. Anakuambia mpaka itimie yote. Haleluya. Yesu hakutimiza Taurati yote. Muda wake ulikuwa mchache, miaka 3 alipiga injili. Hata akaona muda ni mchache, lakini ndo time imerun. It's run over. Muda umeisha Petro, muda umeisha. Inampasa mwana wa Adamu kwenda Yerusalemu na kwenda kupata mateso mengi, yatimie yale ambayo aliyoyaandikiwa. Kwa hiyo Yesu ananukuu manabii. Yesu hakuja kupinga manabii. Yesu hakuipinga Taurati. Yesu hakuipinga Injili, hakuipinga Zaburi. Anasema kwamba mngekuwa wafuasi wa Musa mngeniamini mimi. Katika Yohana sura ya 8, mngeniamini mimi, maana Musa aliandika habari zangu. Haleluya. Bwana atukuzwe sana. Watakase na ile kweli, neno lako ni kweli. 17:17 kitabu cha Yohana. Nimesema hii kwa nini? Ngoja tusome kitabu cha Yohana nikuonyeshe sasa Taurati, kuishika hiyo sheria. Tunaishikaje sheria yote? Sheria zote za Mungu tunazishikaje hizo sheria? Na kwa nini tushike? Kazi ya Yesu ilikuwa nini? Bwana atusaidie sana. 16 kitabu cha Yohana Mtakatifu au Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana, sura yake ya 16 mstari wa 12. Yesu anasema hivi: bado ninayo mambo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili sasa. Alikuwa na mengi ya kutuambia au ya kuambia wale waliokuwa pale wanafunzi wake, na sisi tumefanyika kuwa wanafunzi. Kwa hiyo bado tunayo mengi ya kuambiwa na Yesu, lakini hatuwezi kustahimili sasa. Sasa anaendelea 13, atakapokuja huyo Roho wa kweli, hatawaongoza awatie katika kweli yote. Yeye hatanena kwa ajili yake mwenyewe, bali atanena yale yote atakayosikia, naye atawaonyesha mambo yajayo. Kwa hiyo Yesu alipoona Taurati yote, kweli yote hakumaliza, akasema naenda, maana bado mengi hamwezi kuyastahimili, hamtaweza kuyashika, ni magumu. Mimi naenda, lakini nitawaletea yule mwalimu wa kweli au yule Roho wa kweli, atawafundisha au atawaongoza, awatie. Sio tu kushika, yeye atawasukuma na kuwatia kwenye ile kweli yote. Kwa sasa kweli ni nini? Ni neno la Mungu. Ndiposa nilisema watakase na hiyo kweli, neno lako ni kweli. Kwa hiyo anakuja kusema Roho kazi yake ni kututia katika neno la Mungu, ni kututia katika neno la Mungu kweli yote, sio kuacha hata kidogo, sio kupunguza nukta ya Torati, sio kusema mwanamke kuendana na vazi lake likiendana na mwanamume kwamba hiyo sio dhambi. Hiyo ni kinyume cha neno la Mungu. Yule aliye na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu umwambie hichi kitu hata kabla hajasoma kwenye neno la Mungu. Ndiposa kuna watu hawawezi wakapigwa chale na wamezikataa chale, sio kwa sababu walisoma Taurati. Kuna watu ambao kwao kukata nywele dege sio kwa sababu wamesoma Taurati. Kuna watu ambao hawawezi wakavaa nusu uchi sio kwa sababu wamesoma Taurati. Kuna watu ambao hawawezi wakaolewa na wanawake wenzao au kuolewa na wanaume wenzao sio kwa sababu wamesoma Taurati, bali ni kwa sababu Roho aliye ndani yao huwafundisha na kuwatia kwenye kweli yote.
Kwa hiyo aliye na kweli yote ni aliye na Roho wa Mungu. Aliye na Roho wa Mungu hukaa katika neno la Mungu. Bwana tusaidie sana. Ndio maana Wagalatia hiyo inasema hivi, Wagalatia 5 na aya yake ya 5. Wagalatia sura ya 5 na aya ya 5 inasema, kwa maana kwa njia ya Roho kwa imani tunangojea kwa shauku tumaini la haki. 6. Kwa maana ndani ya Kristo Yesu kutahiriwa au kutokutahiriwa hakuleti tofauti, bali lililo muhimu ni imani itendayo kazi kwa njia ya upendo. Bwana atukuzwe sana. Kutahiriwa na kutokutahiriwa sio kitu. Amena. Ni katika roho tu. Ni katika roho tu. Kwa hiyo alipokuwa anafundisha Paulo, alikuwa anawaambia watu wa Galatia kwamba kutahiriwa na kutokutahiriwa sio kitu. Msiendane katika mwili kushindana, sisi ndo tumetahiriwa wala hawajatahiriwa, sisi ndo tumefuata desturi ya Wayahudi. Hapana, ninyi mmelogwaje nyinyi watu wa mataifa? Kwa hiyo kutahiriwa na kutokutahiriwa sio kitu cha muhimu, ni imani tu. Bwana atusaidie sana. Tumekwisha kuona kwamba neno la Mungu linadumu milele. Na Yesu alisema nukta ya Torati haitaondolewa mpaka ikamilike yote. Na ametutumia Roho Mtakatifu atakayetuweka katika kweli yote. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 11 na aya yake ya 28 mpaka 30, Yesu anatuambia kwamba tubebe mzigo wake ambao ni mwepesi na nira yake iliyo rahisi. Kwa hiyo unakuta sasa ule mzigo mwepesi na nira rahisi ni kwa sababu gani? Tulio na mzigo wetu, mzigo wa dhambi na kushika mambo yote ya sheria zile 600 na ni ngumu sana, ni mzigo mwepesi. Kwa hiyo tubebe tu nira ya Yesu na mzigo wake ulio mwepesi, na huo mzigo huo ambao ni mwepesi atatupumzisha yale ambayo ni mambo magumu, nasi tutapata raha nafsini mwetu. Kwa hiyo mtu anayepewa mzigo wa Roho Mtakatifu, ambaye ametuma Roho Mtakatifu, mtu anayefungwa nira moja na Mungu, anayefungwa nira na Yesu na kupewa neema ya Roho Mtakatifu na kuwekwa katikati ya Roho Mtakatifu, yeye anawekwa katika kweli yote, sio kwa jitihada zake, sio kwa matendo yake, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kuwekwa katika neno la Mungu, kutii neno la Mungu, kuheshimu neno la Mungu, kukaa katika neno la Mungu. Ni nini? Ni kutokana na mzigo au kutokana na uwezo wa Roho Mtakatifu. Hapo ndipo mwanadamu huweza kushika sheria zile zote unazozijua zilizoandikwa kwenye Taurati. Ndipo hapo nukta ya Torati haiondolewi, zote zinakamilika kwa mtu. Ndio maana wewe sio mpaka wakusomee usizini, bali sheria hiyo imeandikwa katika moyo wako na inakupa raha nafsini mwako. Lakini kuna mwingine ambaye hata wakimsomea usizini bado inamuumiza, bado inamuudhi, inamkwaza. Kuna mtu ambaye anahubiri lakini kuwa ndiyo kazi yake, na hiyo ni amri, sio tu sheria bali ni amri, lakini bado anawanga na anaua, anachinja, anakula nyama za watu. Na Biblia imesema walao nyama za watu kama walavyo mkate. Hawamtii Bwana, hawamwichi Bwana katika Zaburi 14, lakini hiyo haimtishi wala haimsumbui. Bwana atusaidie sana. Na anapohubiriwa achana na mambo ya uchawi na ushirikina, inamuuma, inamkera kwa sababu hana Roho Mtakatifu. Bwana ahimidiwe. Ninachotaka kukufundisha au ninachotaka kukuhubiri au ninachotaka kukuambia, neema iokoayo imefunuliwa kwa wote, lakini hiyo neema inatufundisha kuacha ubaya. Yesu alitufundisha kuacha ubaya. Mitume walitufundisha kuacha ubaya. Na huyu ambaye unamsikia alihubiri sana neema, akasema si kwa matendo ya sheria. Sheria aliyokuwa anaongelea ni tohara, ni sheria ya tohara.
Ni sheria ya kutahiriwa, sio sheria zile ambazo wewe unakaa, kwa sababu Biblia katika amri 10 hapajaandikwa kwamba mwanamume asilale au asifanye kinyume cha maumbile. Ila huyu Paulo kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza anaongelea yale mambo yote, wakaachana na yale mambo wakafanya mambo ya Sodoma. Bwana atusaidie. Wanawake wakaacha mambo yao ya asili kufuatana na maumbile ya asili, na wanaume hivyo hivyo. Unakuta hata Yuda anasema mambo ya Sodoma, kwamba watu wamefanya kama mambo ya Sodoma. Yuda kwenye kitabu cha Yuda. Kwa hiyo unakuta hawa wote ingawa wanajua haya ni mambo ya Taurati, lakini waliyafundisha watu wayashike na wasifanye kinyume nayo, maana ni machukizo, kwa sababu walitaka watu wadumu katika kweli yote, katika neno la Mungu. Ndugu yangu, unaposoma maandiko ya Paulo, yasome vizuri kwa neema ya Mungu, na Mungu akusaidie kuyafunua. Najua umepata kuelewa. Usifundishe watu vibaya. Na wewe uliokuwa umejitegemea kwamba nimeambiwa Mungu anaangalia roho, sio kwa matendo ya sheria bali ni kwa neema. Hiyo neema kama ikukatazi kuacha ubaya, hiyo sio neema. Sio neema ya wokovu hiyo. Sio neema. Kama hiyo neema unayosema wewe haijakukataza hayo mabaya unayoyafanya, hiyo sio neema. Kila neema itokanayo na kipawa cha Roho Mtakatifu au neema itokanayo na Yesu Kristo inatufundisha kuacha ubaya. Na kila aliye na Roho wa Mungu lazima aachane na dosari yote, maana tumeitwa kwa wito mmoja, tuwe watakatifu kama jinsi yeye alivyo mtakatifu. Na hatui watakatifu kwa sababu ya kwenda mbinguni, tunakuwa watakatifu kwa maana aliyetuita ni mtakatifu. Hiyo ndiyo Roho anatupeleka huko, na utakatifu unatokana na kushika kweli yote. Bwana tusaidie sana. Ngoja na tuombe. Asante Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema, tunakushukuru kwa uwepo, tunakushukuru kwa mafundisho na tunakushukuru kwa mahubiri. Asante, maana ndivyo ulivyo, watosha waenea. Bwana tazama, msaidie mama huyu, msaidie dada huyu, kaka huyu, baba huyu, kijana huyu. Wasaidie ndugu wote wapendwa, watoto hawa. Neema yako iwe pamoja nasi, wokovu wako tuuone, injili yako tuisikie, tupate kufuatana na lile lililo la kweli, tulikumbatie na kuongozana nalo. Nina imani Bwana utatusaidia katika mmomonyoko huu wa maadili ya Ukristo, kupitia uwezo wa jina lako Yesu Kristo, tukiomba na kuamini, amina. Ndugu yangu, tunashukuru kwako kuwa pamoja nasi. Tazama, walimu wengi wamejiingiza kwetu kwa siri, na ni walimu wanaofundisha ubaya, wanaofundisha vibaya, wana ajenda kubwa ya shetani kupotosha watu kupitia Biblia, sio kupitia neno la Mungu, maana neno la Mungu ni kweli, bali kupitia Biblia. Wanapindisha maandiko kama shetani alivyopindisha neno la Mungu pale Edeni, kama shetani alivyotaka kupindisha maandiko kwa Yesu Kristo. Wanapindisha ili wewe udumu katika dhambi, uwe mtumwa wa dhambi hata milele. Na hivyo uwe mwangalifu sana kuwa kama mtu wa Berea. Tutazidi siku nyingine, uzidi kutuombea nasi tunakuombea, na jina la Bwana litukuzwe kwa jina la Yesu. Amina.